Tukizungumza wizi, sio tunamzungumza tu anayekamata kuku mtaani akapate pesa ya unga. Hatumzungumzi tu anayekata koroboi la mtu kwa sababu anataka akachemshe. Hatumzungumzi tu anayeng'oa miogo ya mtu akapate kuuza. Tukimzungumza mwizi, tunamzungumza mpaka anayeiba kisayansi, na yeye ni mwizi kwa nafasi yoyote atakayokuwa. Maadamu ni mwizi, anazichukua pesa kwa njia ya wizi, aelewe mtu huyo moto unamsubiri. Kwa sababu sasa hivi kumkata mkono hatuwezi. Wakati mwingine anayeiba ana nafasi kubwa, unamkamataje umkate mkono? Lakini aelewe ma yaakuluna fi butunihim illa nara, wizi wanaoiba icho wanachokila Mungu anahisabu wanakula moto. Kwa sababu gani? Hicho wanachokiiba kitawapelekea kwenda motoni, na motoni laisa lahum taamun illa min dhari'in, chakula chao ni miba, moto wa Jahannam. Kwa hivyo anazungumza hivyo Subhanahu wa ta'ala, njia yoyote ya haramu isitumike kula mali baina yetu, kasariqati, kama wizi, walkhiana, kufanya khiana. Umepewa ofisi, umepewa kampuni, umepewa wizara, umepewa idara, umepewa ukurugenzi, umepewa ualimu mkuu. Ukiiba, elewa, wallahi unawaibia Wazanzibari wote, na wallahi siku ya Kiyama utakuja kuwa muflis. Wewe leo tumia, wewe leo somesha wanao kwa pesa za wizi, usiwasomeshe Tanzania, wacha wende huko Ulaya, alafu warudi waje kuwa wao wako juu kuliko sie tunaosoma Kijitoupele. We si unatuibia? Iba, lakini ujue wallahi thumma wallahi, elewa unachokiiba kitakupeleka motoni. Wallahi nakwambia hivi kwa kukupenda, wala sikuchukii, sina shida ya mapembe yako wala sina shida ya boflo yako, lakini wallahi napenda upate radhi za Mola wako. Kama utachukia basi, lakini wallahi thumma wallahi mimi nakutakia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usije ukafanya khiana, chukua kile kilicho halali yako, ndicho alichokupa Mola wako. Kama unajenga, jenga kwa hicho. Walghasbi, watu wasinyang'anye, ni haramu kunyang'anya. Wariba, jamani, muamala wa riba ni kuliana mali kwa njia zisizofaa, haramu. Walqimar, kucheza kamari, iwe tombola, iwe biko, iwe vyovyote, tatu mzuka, zote hizo ni haramu na mwenye kucheza motoni. Hilo lijulikane kabisa. Hayo majina yasikubabaishe, tombola, biko, tatu mzuka, sijui wewe itakuwa jina lolote utakalolitaka, hata ikiitwa Firdausi, maadamu ni kamari, ukila utakwenda motoni. Eti siku hizi kwa sababu kuna mchezo wa kamari, watu wanahisi kuna pesa, mpaka Waislamu wanavaa na mabaibui na manikabu, na washauri watu wacheze kwamba biko mshiko nje nje. Wewe umevaa nguo za Kiislamu alafu unasema upumbavu kama huo? We Muislamu gani wewe? Haramu Waislamu, haramu. Iwe biko, tatu mzuka, tombola, sijui wadudu gani. Anatuharamishia Mwenyezi Mungu, eh? Anasema hivyo katika aya, innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijisun min amali shaitani, yote ni uchafu na hayo ni katika matendo ya sheitani. Kwa hivyo anayecheza biko ni sheitani, anayechezesha sheitani, anayecheza tatu mzuka sheitani, kwa sababu yote ni makamari. Na Mwenyezi Mungu anatuambia min amali ashaitani, Agizo lililokuja lipi? Fajitanibuhu. Hayo ni mambo ya kukaa mbali nayo Waislamu. Tunauzungumza Uislamu na Waislamu, hatutaki kuzibatilisha kampuni za watu. Sisi Waislamu, yanaitwa majina hayo si lolote si chochote. Wasiokuwa Waislamu sio wanaozungumza nao Allah, eh? Tunawazungumza Waislamu, tunakwenda pamoja. Wa mashakala dhalika, na mambo yanayofanana na hayo. Tumesoma katika Suratul Baqara, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil watudulu biha ila alhukami litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi. Kuna watu wana ujanja wa kusema, kuna watu wana watu wao katika mahakama zetu za kidunia, wanatengeneza kesi, wakamshtaki mtu, wakamfungulia kesi ya madai ya mabilioni, alafu wakenda kule mahakamani, anajua kabisa nitatumia hila hii na njia hii nitapata ushindi. Hata kama utashinda leo katika dunia, elewa wewe ni mtu miongoni mwa watu wa motoni, lakini bado unatembea katika dunia. Jihesabu mwenyewe. Watudulu biha ila alhukami litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum, mnajua. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila isipokuwa unaweza ukala mali ya mwenzio, antakuna tijaratan, itokane na kufanya muamala wa biashara, muamala usiokuwa na hadaa, muamala usiokuwa na udanganyifu, muamala usiokuwa na uongo. Ndio maana ikaja antaradhin minkum, biashara yenyewe itokane na kuridhiana baina ya muuzaji na mnunuzi, lakini hicho kinachouzwa kiwe halali, huyo anayeuza kukiuza kiwe chake. Alafu hicho anachokiuza kama kina hila fulani, aseme kumwambia huyo anayemuuzia, nakuuzia hii nyumba bwana, lakini humu ndani hamlaliki. Ukihamia nyumba hii kuna bakora mpaka asubuhi. Umefahamu eh? Umwambie hivyo ili anunue kitu mtu hali ya kuwa anajua kasoro zilizomo. Unamuuzia gari mtu, umwambie gari yangu ninakuuzia, lakini kapreta inachemsha eh? Nakuuzia hii simu, lakini mnara inakuwa tatizo kukamata. Sio wewe ushaijua simu ina aibu fulani, nyumba ina aibu fulani, kitu fulani kina aibu fulani, alafu ukamvungavunga mwenzio ukamuuzia, umemhadaa. Na kwa taratibu za sheria ya Kiislamu, baada ya kununua, akija akagundua hivyo, anayo haki ya kukurejeshea na umpe pesa yake bila ya shilingi kuchukua, na huna mamlaka ya kukataa, kwa sababu inayokunyang'anya ni sheria ya Kiislamu, na wakati huo inasimamiwa na mahakama ya Islamu na dola ya Kiislamu. Lakini leo tunauziana nyumba hazikaliki, tunauziana simu zishakuwa mbovu, tunauziana magari. Anakwambia kabisa dereva wako, hichi tulichoweka huyu kitamvuta kwa muda wa wiki mbili au mwezi mmoja, lakini baada ya hapo gari hii kama hakuifanyia service haiendi. Wallahi unafanya khadaa, hiyo ni khiana. Illa an takuna tijaratan, isipokuwa biashara, mukifanya biashara an taradhin, zitakazotokana na kuridhiana, na hizo biashara zenyewe ni halali kuziuza. Tumefahamiana eh?
Maana uhalali wenyewe katika sheria za Allah, sio uhalali katika sheria za dunia. Sheria za dunia Kibo Gold ni halali, si ndio? Au sio? Hata ukileta kwa makontena ya kiasi gani, Kibo Gold, pombe yoyote ile ya Ulaya, mafi basi, shafahamu. Lakini kwa upande wa Mwenyezi Mungu, pombe yoyote ile, iwe ya unga, iwe ya vidonge, iwe ya maji, iwe ya majani, hiyo ni haramu, ni haramu, ni haramu. Hakuna pombe halali wala pombe inayofaa. Kullu muskilin khamrun, kila chenye kulevesha kina sifa ya khamr. Wa kullu khamrin haramun, na khamri yoyote ni haramu. Anapata dhambi aliyotengeneza. Maana kuna wengine wanatengeneza, wengine wanatengeneza chupa, wengine wanatengeneza vifuko, wengine wanajaza pombe katika chupa, wengine wanapeleka magari ya kusafirisha, wengine wanatengeneza maboksi ya kutia zile chupa, wengine wanashusha zile katuni kupeleka katika hoteli, wengine ndio wanafungua zile chupa. Hawa wote hawa ni sawa sawa na yule anayekunywa mwisho, wote walevi. Umefahamu? Nisisahau na yule mwenye gari yake inayokwenda Kaye, na yeye akabeba sanduku za bia na gari yake nayo imeshiriki. Wale walioipakia pombe ile mule wote ni walevi. Tayib, illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, biashara iwe ya halali alafu muridhiane. Ay la tataatau alasbab almuharrama. Ibn Kathiri anatuambia musifanye zile sababu zote zilizoharamishwa, Sababu zote zilizoharamishwa musizifanye fiktisabil amwali. Kuna watu wanaleta mikaa katika maporo, mkaa unaupata pale sehemu ya thuluthi moja ya kiporo kule juu, lakini ukiingia huko chini mawe, ukiingia huko chini kokoto, ukiingia huko chini unga. Wallahi wote wezi, wote wezi. Mtu analeta poro la viazi, poro la mihogo, muhogo mzuri kaweka pale juu, huko chini shekhe haupangiki, mwizi. Kuna wengine miporo, michele inaharibika katika masto, lakini kuwauzia ndugu zao kwa bei nafuu hawataki. Wakiona tarehe zimepita wanapasua viporo, wananunua viporo vilivyo vipya, wanautia huo huo jasmine. Ukenda ukautia jikoni, unatangulia kufika mwisho wa sufuria kabla haujaiva. Wallahi moto. Nyie fanyeni khadaa zenu, lakini wallahi moto. Na mimi nakutahadharisheni ndugu zangu, tuokoke na moto huo, ni moto. Tayib, wala taqtulu anfusakum. Agizo jingine la Allah ili tukamilishe darasa letu, anatuambia musiziue nafsi zenu. Maana kumuua ndugu yako ni sawasawa umejiua wewe mwenyewe, Ijapokuwa watu wanaona rahisi sana kuua siku hizi, mtu anaweza akaogopa hata kumuua kuku wa jirani kuliko kumpiga mtu risasi. Anaona kama kaua kenge tu fulani hivi, wala hajali, hajali. Subhanallah, subhanallah. Wala taqtulu anfusakum, musiziue nafsi zenu. Inna Allaha kana bikum rahima, sababu ni kwamba Mungu kwenu ana hurma, kwa sababu adhabu ya kuua ni adhabu nzito sana. Ukirudi katika suratu Banu Israil, zimekuja hukumu nyingi pale. Miongoni mwa aya za hukumu alituambia, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi waman qatala madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana, aliyeuliwa mtu wake Tumempa mamlaka ya kulipiza kisasi. Eti dunia inasema aliyeua yeye akafungwe, alafu maharagwe anakula. Ushafahamu eh? Wakeze wanakwenda kumuona, watoto wake wanakwenda kumuona, mwenzie kashamtanguliza mwanakwerekwe. Ha, hapana, na yeye amfate nyuma. Faqad ja'alna liwaliyihi sultana, tumempa nafasi ndugu yake achukue kisasi cha kumuua mtu huyo. Fala yusrifu fil qatili, huyu anayelipiza asifanye israfu na fujo. Kauliwa mtu mmoja auwe mtu mmoja. Mungu anakataza kuua watoto, anatuambia wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, hata watoto wenu musiwaue, pamoja na kwamba bamba gumu Siuwe watoto wako. Inna katlahunna kana khitan kabira, kuwaua watoto hata kama kichanga bado kosa kubwa sana, anasema Allah. Na hapa ndio anatuambia wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, ay la yasfiku ba'dukum dama ba'dhin, wasiuane watu wakamwagana damu Anatuambia hivyo. Waman yaf'al dhalika, atakayefanya kosa la kuua, udwanan, anaua kwa kukusudia, sio bahati mbaya, labda imetokea ajali, dereva hakulewa, lakini breki zimekataa, watu wakafa, au akamgonga mtu kwa bahati mbaya. Haikutokea katika mazingira hayo, bali ameua kalewa, ameua kwa makusudi, kwa sababu tu wanapigania dunia. Tuwe sisi wawe wale, tunawataka hawa hawa hatuwataki. Mwingine akaamua kutumia nafasi alionayo, akaondoka mtu duniani kwa kupitia yeye na kauli yake na amri yake. Subhana anasema udwana wa dhulma fasaufa nusilihi nara, huyo mtu hakuna shaka ni mtu wa motoni. Mtu atakayeua ni mtu wa motoni, na mtu anayeua mtandao wake ni mkubwa. Hata mwizi anapoiba ukatoa ishara ukaishia hapo, yule mtu akafahamu ananambia ni muue, akanyosha jiwe akampasua kichwa akamuua, na wewe uliotoa ishara umemuua. Sio hukumu ya mwizi kuuawa, sawa? Seuze kupigania dunia watu wakauana kwa dunia. Ndugu zangu, dunia, nani ataishi milele katika dunia? Nani aliyekwambia wewe ndio mstahiki hapo ulipo? Mwingine yoyote hastahiki kufika hapo. Kakwambia nani habari hiyo wewe, mpaka unathubutu kuwadhuru wenzako? Ndio Allah anatuambia waman yaf'al dhalika, atakayefanya hili lililokatazwa la kuua, udwanan, kwa njia ya uadui wa dhulma, fasaufa nusilihi nara, adhabu yake huyo ni kuingizwa katika moto wa Jahannam. Na hii nusilihi Allah ameileta litaadhim, kwa kuonyesha ukubwa na ufalme wake. Hakusema fasaufa usilihi, kasema fasaufa nusilihi, tutamuingiza, hana pa kukimbilia. Ay nudkhiluhu naran adhima yahtariqu fiha, atachomeka huko. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, kwa kuchukua hatua Mwenyezi Mungu kwa hayo ni mwepesi, hatomuangalia mtu kwa nafasi aliyokuwa nayo Atamuangalia mtu kwa kosa alilolifanya. Hapa duniani kuna mambo mengine mtu akiyafanya mkubwa kidogo, watu wanaulizana anakamatwaje yule? Yule tunamkamata kweli? Inawezekana? Umefahamu eh? Lakini wakana ala Allahi yasira, kwa Mungu hamuangalii mtu alifikia yeye kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, atakutia mkononi na akuchome.